Yes, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Bongo Fasta na usisite kuweza kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa. Sasa nikujuze tu kwamba Hot Seat imerudi tena, na kama ilivyo kawaida tuliweza kufanya episode ya Diamond kuweza kuiba idea za watu, na then tumerudi tena kwa siku ya leo kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea siku ya jana au tuseme ya juzi, kile kilichohusisha EBITOKE kuweza kumvamia Yusufu Mlela pamoja na mpenzi wake. Sasa kumekuwa na deals nyingi sana, kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yamekuwa yakiongelewa mtandaoni na kila mtu akihoji kwa nini EBITOKE alifikia uamuzi kuweza kufanya vile. Lakini moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakizungumziwa sana ni lile tukio jinsi lilivyotokea, kwamba yule mpenzi wa mpya wa Mlela alivyopigwa, alivyovutwa wigi lake na vitu kama hivyo, na uharibifu uliofanyika pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana wanapenda kufahamu nini ambacho kinaendelea, kwa sababu EBITOKE mwenyewe hajaweza kutoa statement yoyote baada ya hapo. Lakini pia hata Yusufu Mlela pia aliweza kusema kwamba yeye hana muda wa kuweza kuliongelea hilo kwa sasa, anahitaji atulie ili aweze kujitafakari au aweze kuweza kujua ni namna gani ataweza kuliongelea mbele za watu. Sasa Hot Seat yetu ya leo iko na Yusufu Mlela. Tuna mambo tunataka tujiulize kuhusiana na kile ambacho kimetokea, ambayo mambo haya yanamuhusu Yusufu Mlela. Wengi tunafahamu kwamba Yusufu Mlela alikuwa kwenye mahusiano na EBITOKE mpaka siku ya jana ambapo aliweza kukanusha na kudai kwamba walikuwa wanafanya kazi na yeye akaweza kupita kizungu, akimaanisha kwamba waliweza kudate lakini hawakuwa serious hivyo. Kwa hiyo yeye akawa ameona haina haja ya kuwa kitu hicho kwamba kipo serious, kwa hiyo haina haja ya kuweza kuficha ficha baada ya kupata mpenzi mpya. Lakini hiyo story inaonekana iko tofauti sana kwa EBITOKE ambaye inaonekana kabisa wazi kwamba alikuwa deep kwa Yusufu Mlela, na haya ni moja kati ya mahusiano yake ambayo alikwenda public sana, ukiachana na yale ya Ben Pol ambayo watu wengi tunafahamu ilikuwa ni kiki, lakini haya ni kwa mara ya kwanza tumeona kwamba EBITOKE yuko kwenye mahusiano na Yusufu Mlela, kwa sababu yalikuwa ni mahusiano hot sana na watu wengi walikuwa wanazungumzia. Kwa hiyo EBITOKE alikuwa anajihisi amani sana anapokuwa na Yusufu Mlela, lakini Yusufu Mlela kumbe kwake haikuwa hivyo, alikuwa anaona ni kama wanapoteza muda hivi au tuseme wanapeana company kwa kipindi kifupi, kwa jinsi maneno yake alivyoweza kuongea akisema kwamba walifanya kizungu au walipita kizungu, akimaanisha kwamba hakukuwa na kitu chochote au hisia kati yao, lakini walikuwa na mahusiano ambayo yanahusisha kuweza kufanya vitu ambavyo wanafanya wapenzi, isipokuwa kwake hakukuwa na hisia yoyote, na kwamba anadai mahusiano hayo yaliweza kuanza baada ya wao kufanya kazi, wakafanya kazi na baadaye wakaamua kufanya kitu kama mahusiano, kitu ambacho EBITOKE alikichukulia serious, lakini Yusufu Mlela alikichukulia very simple, na ndio maana umeona haikupita muda baada ya kuachana akaamua kuwa na mpenzi mwingine. Na EBITOKE tokea siku ya kwanza alionekana kabisa ana huzuni na hilo kitu, kwa sababu kwanza alirusha matusi kwenye mtandao wa kijamii, lakini pia swala hilo likawa linaonyesha linamuumiza sana, kwa sababu Yusufu Mlela alikuwa anaonekana akijiachia na huyo mrembo bila shida yoyote. Sasa siku ambayo ni tarehe 11 walikuwa wameweza kuenda kwenye hiyo press conference ambapo Yusufu Mlela alikuwa anaweza kuzindua series yao pamoja na Hemeji PhD, ndio tukio zima liliweza kutokea pale, wakashambuliana na vitu kama hivyo. Lakini tujiulize hapa, nini ambacho Yusufu Mlela hasa alimfanyia EBITOKE? Kwa sababu ukifuatilia vizuri ile video clip utagundua kwamba EBITOKE aliambatana na mtu ambaye anasadikika kuwa kaka yake, ambaye pia alitaka kumshambulia Yusufu Mlela akidai kwamba amemharibia maisha mdogo wake. Kitu kama hicho kinaweza kikawa serious sana, tofauti na watu ambao wanakitazama kwamba inakuwaje au ni kwa namna gani ambapo Yusufu Mlela ameweza kumharibia maisha EBITOKE na kuna nini nyuma ya pazia. Japokuwa kwenye mitandao hivi sasa kumekuwa na story nyingi sana, wengine wakidai kwamba Yusufu Mlela ni MARIOO ambaye ni mzoefu, ni MARIOO ambaye ni mzoefu, na kwamba ameweza kukomba vijisenti vya EBITOKE kutokana na kwamba EBITOKE hivi karibuni alikuwa akionekana akipata deals na maisha yake yalikuwa yanabadilika na kuwa mazuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Yusufu Mlela akaweza kunusa pana fedha pale. Kwa hiyo baada ya kuweza kuwa kwenye mahusiano hayo, inawezekana kabisa EBITOKE alikuwa amejisahau na huo muda Yusufu Mlela akautumia kuweza kukwangua vijisenti na vitu kama hivyo. Lakini Yusufu Mlela mwenyewe ameweza kukanusha kwamba yeye sio MARIOO, ni mtu ambaye anajitegemea na vitu kama hivyo. Lakini pia yule kaka ambaye walikuwa wako na EBITOKE na kwenda kuvamia, anasadikika ndio kaka ambaye alikuwa akitupa vidongo kwenye mitandao ya kijamii pamoja na interview mbalimbali zilizofanyiwa, akiyalaani mahusiano ya mdogo wake EBITOKE pamoja na Yusufu Mlela. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vimetokea viliashiria kwamba haya mahusiano yana kasoro fulani hivi, na kwamba ni mahusiano ambao upande mmoja uko vizuri na upande mmoja hauko vizuri. Yusufu Mlela alikuwa anaonekana kabisa kwamba anamtumia EBITOKE, lakini EBITOKE anaonekana alikuwa kweli kabisa kwa Yusufu Mlela. Lakini swala la kuweza kumuuliza au swala la kuweza kumweka kati bwana EBITOKE.
Lakini suala la kuweza kumweka kati bwana Yusufu Mlela ni kwa nini aliweza kuwa anaweka mapenzi public, kitu ambacho anajua hakiko serious, au ni kitu ambacho alikuwa anajua kwamba hana time nacho na kwamba kitapita muda si mrefu, kwa sababu alikuwa akimtambulisha sehemu mbalimbali EBITOKE kwenye mitandao yake ya kijamii, akimpost na vitu kama hivyo, lakini pia hata kwa watu wake wa karibu alikuwa akizunguka naye, kitu ambacho kilimfanya EBITOKE aone jambo hili mbona liko serious hivi na tunaweza tukaenda mbali na Yusufu Mlela, kumbe mwenzie alikuwa anapita kizungu. Kwa hiyo suala kama hili hapa limewafanya watu wengi sana waweze kumshambulia Yusufu Mlela kwamba kwa nini alionekana akimchezea, kwa sababu yeye ndo ameonekana akiongea maneno kama hayo, lakini EBITOKE kwake imekuwa ni serious. Kama ingekuwa sio serious basi asingeweza kufikia hatua ya kuweza kuvamia na sehemu kama hizo mbele ya waandishi wa habari bila kujali chochote, bila kujali atachafua vipi picha yake au brand yake kama msanii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaonekana kabisa hapa EBITOKE alikuwa kwenye mapenzi, lakini Yusufu Mlela alikuwa hana mapenzi yoyote. Lakini ukitazama ile video pia kuna moja ya tukio ambalo liliweza kufanya watu wengi wahisi kabisa au waone kabisa kwamba Yusufu Mlela ni mwanaume wa daa aka MARIOO, au ni mtu ambaye amewashangaza watu wengi, kwa sababu kama kweli anampenda huyu mpenzi wake mpya na walikuwa wamekaa pamoja pale wakionyeshana mapenzi na vitu kama hivyo, alivyokuja kushambuliwa na EBITOKE, Yusufu Mlela alisimama tu akishangaa na akinyosha vidole, hakujaribu hata kunyanyua mguu wake kwenda kumtetea mpenzi wake mpya wala kuweza kuachanisha. Ni kitendo ambacho kinaonyesha wazi kwamba inawezekana hata huyu mpenzi wake mpya Yusufu Mlela hampendi wala hana hisia naye. Kwa hiyo wapo tu for show na kwa muda mfupi ili waweze kuachana au kupotezeana muda au wapite kizungu kama ambavyo Yusufu Mlela anasema. Kwa hiyo tukio la Yusufu Mlela kuweza kurekebisha suti yake pale, kusimama tu akiwa ananyoshanyosha vidole, liliwashangaza watu wengi kwa sababu aliwaacha mabouncer wakiendelea na hiyo kazi wakati yule ni mpenzi wake. Kwa hiyo angeweza kwenda kumtoa mpenzi wake kwa hali ambao yeye mwenyewe angeona ingeweza kumletea credit kama mwanaume, ingeonekana yuko protective, ingeonekana anamprotect mpenzi wake. Lakini Mlela aliendelea kusimama tu pale akiwa amesimama, utafikiri naye hawafahamu wale watu au utafikiri kwamba naye pia ni Hemedi, ambaye Hemedi naye alikuwa mbali kabisa akishangaa hilo tukio liko vipi, akiwa haelewi chochote. Lakini Mlela ambaye anafahamu kila kitu ambacho kimeendelea pale, ilitakiwa ajiinvolve, aweze kumtoa mpenzi wake, angalau asimame kwenye nafasi yake kama mwanaume ya kumprotect mpenzi wake kwenye shambulio kutoka kwa EBITOKE ambaye kwa mujibu wake anadai hawakuwa serious. Kwa hiyo swala kama hili hapa limeweza kuwashangaza watu wengi sana. Kwa hiyo ukipiga kura hapa inaonekana kabisa Mlela ni mtu ambaye amezingua na ni mtu ambaye alikuwa hayuko serious na mahusiano ambayo binti EBITOKE alikuwa nayo serious. Lakini pia watu wengi wamenyoshea vidole mahusiano yake haya mapya na wakidai kwamba Yusufu Mlela anaonekana ni mtu mchezeaji. Kwa hiyo hata huyu mpenzi wake mpya hakuna shaka kwamba wataweza kuachana hivi karibuni, na inawezekana akamfanyia kitendo kama hiki hiki ambacho ameweza kumfanyia EBITOKE. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakilaani kitendo ambacho amekifanya Yusufu Mlela. Lakini ukipitia kwenye maoni ya mtandaoni hivi sasa, wengine wameweza kudhani kwamba inawezekana hii ikawa ni kiki, kwamba kwa nini wameweza kufanya hivi kwenye waandishi wa habari na vitu kama hivyo. Inawezekana kwamba EBITOKE pamoja na Mlela pamoja na mpenzi mpya wa Yusufu Mlela wako sehemu moja au wako na deal moja kwamba tu waweze kupata publicity au waweze kuzungumziwa na vitu kama hivyo. Na watu wengine wakarudi moja kwa moja kwenye ule usemi ambao alikuwa ameweka au kwenye video ambayo alikuwa ameiweka Yusufu Mlela akiwakaribisha waandishi wa habari akisema karibuni na wakaribisha waandishi wa habari na hamtojutia na hakika mtafurahi. Kwa hiyo ilionekana kabisa kuna kitu fulani anawaahidi kitakuwepo ambacho waandishi wa habari watakipata, na baada ya kufika pale na kweli waandishi wa habari waliweza kupata news kubwa ambayo tangu siku ya jana na siku ya leo imekuwa ikitrend mtandaoni na watu wengi sana wameweza kunufaika na hiyo habari ambayo imeweza kutokea katika press conference ya Yusufu Mlela, ambapo walikuwa akizindua tamthilia yao mpya pamoja na Hemedi inayoitwa Kauli, ambayo kwa mujibu wao itapatikana katika mtandao wa Swahili Flix. Kwa hiyo hayo mambo yamekuwa yakiwachanganya watu wengi sana kupitia mtandao wa kijamii, lakini Yusufu Mlela ameonekana ni MARIOO, lakini ameonekana pia ni mkorofi au ni mtu ambaye anachezea wanawake. Kwa hiyo amekuwa akishambuliwa sana na wanawake wengi wamekuwa wakimshambulia sana, na hata mtu ambaye alikuwa ni mtu wake wa karibu Esha Buheti alidiriki kuweza kumtukana matusi ya nguoni kupitia mtandao wake wa Instagram akidai kwamba Yusufu Mlela amekuwa ni mshamba sana na amekuwa akifanya mambo ya kitoto na hahitaji kabisa kuwa karibu naye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo stories zimekuwa nyingi sana kuhusiana na Mlela pamoja na EBITOKE, japokuwa mpaka hivi sasa Mlela hajaandika chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini EBITOKE ameendelea na shughuli zake kama kawaida na ameendelea kuposti. Sasa hivi anajiita Ebi Bondia, Ebi Kipigo na vitu kama hivyo, na watu wengi sana wameweza kumpongeza EBITOKE kwa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia hii drama itaishia wapi. Je, ni kiki au ni kweli? Basi usisite Kuweza kubonyeza alama ya subscribe hapa Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kubonyeza alama ya kengele ili ujiweke kwenye listi ya watu watakaopata ujumbe pale video itakapowekwa. Nikukumbushe tu mimi naitwa Justin Shedi kwenye Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia BongoFasta_TV ndio sehemu ambayo tunapatikana kupitia mtandao huo huo wa Instagram.